Na msikilizaji, zoezi la ukaguzi wa risiti la elektroniki EFD na ritani za kodi iliyokuwa ikifanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika eneo la Kariakoo, Dar es Salaam limesitishwa. Na leo katika Gumzo tunaangazia swala la migogoro ya serikali na wafanyabiashara. Sasa awali nimezungumza na mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, Yusuf Omar Yenga, na Captain Francis Babu ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi na biashara nchini Uganda. Na kwanza nimeanza kwa kumuuliza Babu, kwa nini swala la migogoro ya serikali na wafanyabiashara limekuwa linajirudia katika nchi za Afrika Mashariki?
Kitu cha kwanza mi naona hiyo kwanza ni makosa. Kile ni katikati ya wananchi na serikali. Wale wanabiashara wako katikati, kwa sababu wao ndio wana pesa zinapitiwa kwa wao kwenda kulipa kodi kwenye serikali, lakini mwisho mwisho ni mwananchi ndio analipa. Watu wa Kenya naona ndio wamefanya, walitumia nini nzuri, kwa sababu walisema nyinyi jamaa muko kwenye parliament kule, hiyo bill mnapitisha hiyo, tunataka muiache hiyo kwa sababu inatukandamiza sisi wananchi. Wanabiashara wako katikati. Mwenye biashara akiuza kitu hawezi kupoteza kitu chochote.
Kama mwenzangu alivyosema hapo, mimi nitakuwa tofauti kidogo. Migogoro ya biashara na kodi, unapokuwa unaweka kodi kubwa kwenye biashara, unasababisha bidhaa ziongezeke thamani, ziuzwe kwa gharama kubwa. Kwa masoko yetu kama nature ya Tanzania, biashara nyingi zinanunuliwa na manchi mengi kama Burundi, Kongo, Malawi, Zambia. Wale wanavyokuja Tanzania na wakukutana biashara iko kwa bei kubwa, matokeo yake hawatonunua, wata opt the other market. Kwa wafanyabiashara hawawezi kufanya biashara, watataka na stoko zao, na unakutana wafanyabiashara wengine wamekopa bank. Kwa hiyo matokeo yake biashara zitacorrupt, na ndio maana tulikuwa tunashauri badala ya kufikiria kuweka higher rate tax ya kodi ni kuongeza tax base, wigo mkubwa wa kodi, ili kwamba kodi ikatozwa kidogo, ili kwamba purchasing ikawa ni kubwa. Na kadri unajua wananchi wetu pia vipato vyao ni vidogo, kwa matokeo yake hata ile purchasing power ya kununua itakuwa ni ndogo baada ya kodi kuwa kubwa, bidhaa zikiongezeka thamani. Kwa hiyo kwenye soko huwezi kuuza. Wateja wengi, kwa mfano wa Tanzania wengi ni foreigners, hasa kwenye soko kuu la Kariakoo. Kwa hiyo wakiacha kuja kununua bidhaa huku, maanake hao wafanyabiashara hawawezi kutrade, hawawezi kulipa mikopo bank, hawawezi kufanya chochote. Kwa hiyo biashara zao zitakufa. Ndio maana migogoro inatokea.
Babu, umemsikia hapo Yusuf Yenga alivyosema. Unadhani kuna sababu ya kodi na tozo tofauti ambazo wafanyabiashara wanalalamikia? Unadhani malalamiko haya yana msingi kiasi gani?
Kodi zinajulikana, kodi zenye za vitu vinatoka nje East Africa nzima. Huyu jamaa amezungumza vizuri, nimekubali kitu anasema. Ikiwa unafikiria watu wenye kutoka kwa nchi zenye zinafanya nini na Tanzania, lazima wapindue vitu vyenye vinauzwa kwa watu wanakwenda nchi ya Tanzania, wawe vitu vinaletwa vinaweka bond, wasilipe kodi, wanalipa kodi kwa vitu vyenye vinaingia Tanzania. Sasa inakuwa kuna vitu hapo mimi sikubaliani na kidogo, kwa sababu ikiwa vitu tunanunua alafu tuuzie nchi za ziko nje ya Tanzania au za nchi zingine, lazima tuwe na bonded store. Vitu vinatoka kule kama Dubai, wanaleta vitu wanaviweka kwenye bond, alafu nyinyi mnanunua mnachukua nchi zenu. Hivyo vitu havina kodi, labda ni service fee kidogo wanaweka.
Mpaka sasa nchini Uganda, kipi kilichofikiwa kati ya wafanyabiashara na serikali?
Sasa Uganda kuna vitu fulani. Kitu cha kwanza wao walitoa reason zilikuwa 10. Hizo reason 10, kitu cha kwanza Ilikuwa ni VAT. Kitu cha pili, valuation ile, wakileta nguo wanazipima kwa latili, yani ukileta risiti hawakubali mpaka wapime zile nguo. Kitu kingine kilikuja, kuna nini ya kompyuta moja inaitwa EFRIS inaletwa, yani hisabu hiyo EFRIS ileta tabu kidogo. Hivi ndio vitu vimeleta ni tabu sana, lakini kodi inajulikana kwa sababu kuna kodi, vitu vikiwa vinatoka nje East Africa nzima walikubaliana iwe 25 kwa 100, vikiwa vinatengenezwa kwenye nchi inakuwa 35 kwa 100. Sasa hizo kodi zingine wanazungumza zile za service fees na excise duty, zile lazima, hiyo ni kweli. Lakini kitu kingine wamefanya ni kuweka kodi kwa petroli. Kodi ya petroli ni mbaya sana kwa sababu inafanya multiplier effect.
Mara kadhaa wafanyabiashara mnatupiwa lawama kwamba baadhi yenu ni wakwepaji wakubwa wa kodi ama mnasababisha kuwepo kwa mianya ya rushwa. Je, Bwana Yenga, hili unalizungumziaje?
Unapokuwa unaweka higher rate of tax, maana yake kwanza una create corruption within the system. Kwa mfano, kwenye tax bill ambayo imepelekwa na waziri bungeni imeeleza maximum penalty atolipa mtu ambaye hakutoa risiti ni 15 million Tanzania shilling. Ukisema milioni 15, maana yake yule mfanyabiashara asipotoa risiti, yule mtu wa kodi atakuja na hiyo maximum ya 15 million kama punishment, na mtu hamna atayeweza kutoa, na kwa sababu hiyo ni rahisi kuwa corrupted na yule ambaye alitakiwa alipe hiyo pesa, na matokeo yake utaingiza corruption kubwa kwenye system. Badala ya fedha sasa kwenda serikalini, zitaenda kwenye mifuko ya watu na hali itakuwa ni wesi zaidi. Ndio maana tunaongelea masuala ya kodi yawe ni kodi ambayo ni compliable, na ukiweka kodi rahisi na ikalipika kwa wingi, automatic utatarget hiyo eneo unalotaka wewe kufika kama serikali. Lakini unapoweka kodi kubwa, sio tu kwamba utaingiza gharama ya maisha ya watu, lakini pia soko lako utalimit kutokana na international trade. International trade yoyote, hata wawekezaji wanaangaliaga kodi ya eneo husika ikoje, na ndio maana most of African countries tunafeli kupata the strongest investors because of the tax rate.
Babu, utazungumziaje hilo kwamba kodi inavyokuwa juu inaweka mwanya?
Ningetaka nikubaliane naye, lakini kuna kitu kimoja nimuulize ndugu yangu, kweli hizo kodi za juu ndio gani? Atuambie kodi fulani iko juu na iko chini. Mambo ya corruption, kurusha imekuwa miaka hiyo yote. Hii tunataka tuzungumze kwa haki, ni kwamba yes, kuna kodi fulani, kodi Uganda, Kenya, Tanzania wamekubaliana kwamba vitu vyenye vinatoka nchi za nje lazima watoe kodi fulani, na hiyo kodi mimi najua ni 25 kwa 100 na 35 kwa 100. Sasa ningetaka kujua kodi gani anasema ipo juu sana, kwa sababu hiyo kodi imekaa kumaliza miaka kama mitatu minne sasa. Kitu wameongeza siku hizi ni kitu wameongeza kwenye petroli, na kuna vitu vingine vidogo vidogo wameongeza excise duties, zile ndio tumeangalia sana, wameangalia wameongeza namna gani. Sasa hapo ndio kuna tabu. Lakini akisema kodi ziko juu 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 sana, gani ziko juu? Sisi hatuwezi kuwa soko za Wajapani na Wakorean na Wahindi. Nchi zetu zinakuwa ndio fasi wanauza vitu vyao, watoto wao wanapata kazi, watoto wao wana kila kitu, na nchi zetu hazina kitu chochote. Mi nataka serikali ya Tanzania ikubali tulete gari mpya, hiyo tuweke kodi ya chini, kwa sababu kwa miaka 1 mpaka 5 hiyo gari haitatumia spare nyingi kutoa dola zetu zitoke nje kwenda kununua spare. Waweke kodi kidogo kwa gari mpya, waweke kodi kwa gari nzee iwe juu, kwa sababu gari nzee ukinunua utakuwa pale pale unaingiza hivi na spare zinaingia.
Bwana Yenga, nini kifanyike ili kupunguza ama kuondoa kero za kodi kwa wafanyabiashara?
Kama alivyosema Babu, kitu ambacho kinachotaka kupunguzwa ni hiyo kufanya reform ya kwenye tax bill zetu zikaendana na ukweli.
Naam.
Kwa mfano, alichokuwa anasema malalamiko wengi wa wafanyabiashara wa Tanzania ambao yapo kwenye tables, kwanza VAT ni kubwa, waliomba waipungue iendane na uhalisia ambao ni wa soko lilipo, lakini walikuwa wanalalamikia kuhusiana na service levy ambayo inatozwa kwenye mauzo ghafi, yani ni 0.3% ya mauzo yote unayoyauza, haimaanishi umepata faida au hujapata faida. Hiyo kodi walikuwa wanailalamikia, aidha ipunguzwe au itafutwe jinsi gani ya kuweza kukusanywa. Lakini kitu ambacho ninachokiongea na kutoa ushauri ni kwamba lazima serikali ifike stage itumie resources nyingi za kuweza au vyanzo vingi vya kuweza kutengeneza fedha ili kwamba ikaleta subsidies kwenye Kwenye tax base, especially kwa nchi yangu ya Tanzania, kama yeye anavyosema, ni sijaona hiyo bonded house ambayo imetengenezwa ya product commodities ambazo zinatoka nje zikawekwa sehemu kwa sababu ya kufanya export ya watu wanaokuja kununua. Zinaingia direct, zinalipiwa ushuru na wale watu wanakuja kununua. Mimi kama Tanzania, ningelikuwa mimi labda ni kiongozi mwandamizi wa serikali, labda waziri wa fedha, ningesema nataka kodi ya kuingiza mizigo ya product iwe rahisi, ili kwamba soko langu nilifanye kama Dubai. Tanzania tuna very good position ya kulifanya soko letu kuwa kama la Dubai, kwa sababu tuna nchi zinazotegemea kwa asilimia kubwa, na wanaweza wakaja kununua hapa badala ya kwenda kununua China au kwenda kununua Dubai.